Akizungumza na ITV dukani kwa Bi Emma Emmanuel, kaimu meneja wa mamlaka hiyo kanda ya Mashariki, Bwana Frank Fredi amesema.
Tumekuja sasa ofisini hapa kwa mtuhumiwa ambaye ameonekana akiuzia wananchi bima ambazo sio sahihi akishirikiana na baadhi ya watu wengine ambao wako Dar es Salaam, na tumezikamata baadhi ya nyaraka ambazo wananchi hao walikuwa wamepewa wakiambiwa ndio nyaraka za bima, ili hali ukiingia kwenye mfumo wa Tiramis hizi dokumenti hazionyeshi kwamba hizi zina bima. Ofisi hii leo tumemwambia aifunge kwa sababu anafanya biashara nyingine. Biashara ya bima tumemnyang'anya na leseni ambayo tulimpa 2020, lakini tumeichukua ile leseni kwa sababu ni dhamana yetu. Akaendelea kukanana za akaendelea kuonyesha kwamba ana leseni, kumbe leseni sio halali. Kwa hiyo tumemnyang'anya leseni ile ya mamlaka ambayo iko ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bima. Lakini pia tutachukua hatua ya kuhakikisha kwamba tunafungua jalada kwa ajili ya uchunguzi kujua scope ya wananchi wangapi ambao wamepata athari na kuuziwa bima ambazo sio halali, ili wanapopata taarifa hii kutoka kwenye vyombo vya habari, wananchi ambao wameuziwa bima kinyume na utaratibu ambao tumekuta kwa mtoa huduma huyu waweze kupata haki zao. Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tukiwa na wajibu wa kulinda mwananchi, tutaendelea kulisimamia hilo kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anavyoelekeza na maelekezo ambayo anataka sisi kama mamlaka tuyasimamie.
Bwana Omari Asumani ni mkazi wa halmashauri ya manispaa ya Lindi mkoani Lindi, ambaye pia aliuziwa bima feki na Bi Emma Emmanuel bila kujua, na hapa anaelezea jinsi ilivyotokea.
Siku ya jana nilikuwa napita hapa na gari yangu nikasimamishwa na watu wa TIRA kwa kukagua bima. Wakakagua bima wakaniambia gari yako haina bima. Mimi leo kidogo lilinishangaza sana kwa sababu bima mimi tayari nilishakata na nikawaeleza kwamba mimi bima nimekatia. Lakini wakanionyesha vithibitisho kwamba bwana, vithibitisho hivi gari yako haina bima. Nikaingia ndani ya gari nikachukua karatasi ambazo zinaonyesha kwamba mimi bima nimelipa. Nikawapatia, wakaziangalia, wakaniambia hizi karatasi ni feki. Unafahamu nani amekukatia? Nikamwambia ndio, namfahamu. Uzuri kwamba namba ya simu nilikuwa nayo. Tukampigia, tukamueleza. Bahati nzuri na wao wanamfahamu yule mtu, wamemweka chini ya ulinzi wanaye, wakamwambia, wakampa muda kwamba bado tunakupa dakika 15 hii gari iwe imepata bima yake halali. Nashukuru leo wameikagua gari tayari imepata bima halali. Kwa hiyo nashukuru sana watu wa TIRA wamefanya kazi yao.
Okay. Ni zoezi la ukaguzi wa bima katika vyombo vya moto ambao unafanyika hapa katika manispaa ya Lindi. Nikiripoti kutoka hapa katika halmashauri ya manispaa ya Lindi mkoani Lindi, Fatuma Maumba wa ITV.